Natumai umeenjoy breakfast, lunch pamoja na dinner. Kilichonileta ni kitu kimoja. Sign.
Saini hapo.
Dondosha sign. Hii tayari. Lakini kuna nyingine pia. Beautiful girl. Sign pia na.
Changamka wewe.
Muda unaenda unajua. Bado kuna nyingine. Kwa hiyo tunaenda taratibu, step by step. Sign.
Fanya haraka.
Nikisha saini mnaniachia maisha yangu huru, si ndio?
Bibie, sisi tunachotaka ni saini yako, na baada ya hapo tutakuacha huru kabisa, tena hatutakufuatilia. Kwa hiyo naomba usaini na hii pia.
Shika kalamu. Shika kalamu. Saini hapo.
Na imani unajua nini cha kufanya.
Wewe kaka wewe, naomba unifungue miguu yangu niondoke.
Vipi? Mmefanikiwa kumhoji na kupata majibu?
Nimemhoji sana, lakini bado amekuwa mgumu kuongea.
Oh. Kwa hiyo unadhani mmetumia mbinu zote ambazo zinaweza kutusaidia kujua chochote dhidi yake?
Nadhani nahitajika kufanya jitihada za kutosha, maana anaonekana si mtu rahisi.
Basi sawa. Msije mkawa mnamhoji aliyakuwa yeye ni bogazi, haelewi chochote. Tumia elimu ambayo umeipata katika kumhoji mtu. Na ukigundua kwamba anajua chochote ndani yake katika hili, basi usisite kutumia ile kubwa kuliko. Mwana ukome.
Sawa mkuu.
Basi endelea na majukumu.
Shemeji.
Habari yako shemeji?
Ah, sijui nyinyi tu huko shemeji yangu, sisi tunaendelea vizuri tu.
Ah, sisi huko ni wazima. Nitaka kutambua unakuja au nilimalize mwenyewe?
Ah, shemeji yangu, hilo swala wewe limalize tu, kwa sababu sisi huku tuliko kwa kuahidi kusema labda naweza nikaja nitakuongopea. Shemeji wewe limalize, na wewe ndio baba uliyebakia, hakuna mwingine shemeji yangu, ni wewe ndio uliobakia, tegemeo letu.
Ah, basi sawa. Unajua wewe ni mzazi, kwa lazima siwezi kutoa maamuzi mimi mwanaume peke yangu.
Sawa shemeji, nitashukuru kwa hilo shemeji yangu.
Haya, sawa.
Ah, shemeji naye yani kashindwa kumaliza hili swala kweli, mpaka aliniambia mimi tena niende mjini jamani. Ah, taweza wapi mambo ya nauli kikili kikili ya mabasi? Ah, si tushazoea kulima mwenzangu.
Mkuu, hili swala limeshaanza kuwa gumu kwa sasa. Kama kuna uwezekano tungeongeza mtu, kwa sababu ile siku ningeendelea kubaki pale, basi angeweza usiku akatoka na akanizuru.
Kamanda, unajua hutakiwi kukata tamaa hata kidogo katika huu mchakato. Wewe unafikiri ukikata tamaa nani atafanya hiyo kazi? Yaani kuna mtu mwingine atatoka huko atakuja kufanya hiyo kazi? Mimi na wewe ndio tumepangiwa. Sasa sikiliza. Ni heri ujaribu kutumia mbinu nyingine ya kufanya. Tumia mbinu mbadala ili tufanikiwe katika hilo. Sio lazima ukae pale. Unaweza ukatafuta sehemu ukakaa hata kwa mbali kidogo. Ushaelewa, eh? Ukatafuta namna ya kufanya ili watu wazoee uwepo wako katika hilo eneo. Alafu baadaye ndio utaanza taratibu kuzifanya mbinu za kumuingia na kumjua vizuri. Usitumie haraka, na wakati mwingine usio unakata tamaa mapema.
Sawa, nimekuelewa. Wacha nikajiandae nianze kuingia kwenye hilo jukumu.
Tumeelewana nafikiri. Sasa mimi nisiseme tu mengi. Najua cha kufanya unajua. Tulikaa depo miezi zaidi ya 12 kwa sababu ya kugundua na kujua jinsi ya kusachi watu wahalifu. Sitaki kukuelekeza vitu vingine. Nikutakie tu majukumu mema na Mungu akutangulie katika hilo.
Sawa.
Ehe, afadhali tumekutana hapa. Tumekutana leo, tuko hawa wawili. Yaani shahidi hii miti na ndege wanaopita angani. Sijui unanielewa? Kila siku mume wangu anaulizia, Zai, Zai, Zai kishepu, Zai kishepu, kwa shepu gani ulilonao? Nataka uniambie leo mume wangu umempa nini?
Nimempa unachompa wewe. Alafu haiwezekani mimi ndo yangu mimi ukaolewe wewe. Wewe kama nani yani? Mwanga mkubwa wewe.
Kwa hiyo unanitusi mimi dadako sio? Wewe kwanza
Umemaliza kuongea kwanza? Umemaliza kuongea kwanza?
nimemaliza kuongea.
Umenifunga kule ndani. Sasa tunako leo kukufunga funga.
Ngoja nikukanda kule.
Wewe shemeji, shemeji. Ninyi mna shida gani? Ngoja. Wewe. Nyie si ndugu nyinyi?
Ukaa pembeni kwanza nimuonyeshe huyo shepu.
Subiri kwanza, hata mpumbavu. Nyie si ndugu, mnagombania nini hapa barabarani mnafurahisha watu?
Ndugu na huyu na mimi. Hebu angalia hata sura zinafanana.
Kundi. Hivi una akili timamu kweli? Usizai si mdogo wako.
Yaani umekuwa mtu wa kwanza leo kujua sina akili. Mimi akili sina ndio. Kwa mume wangu akili sina.
Zai, shida nini? Mnagombania nini nakuuliza?
Shemeji, kwani unajua kama ukamchukua mume wangu kaolewa na mume wangu kamuoa yeye.
Yaani hujalizika kumchukulia mme huyo. Mpaka mnapokutana wewe unampiga. Uko sawa sawa kweli? Usi mdogo wako.
Kwanza wewe shemeji umetoka wapi? Unakuja kutuamlia ili ligi ulikuwa inabidi utuachie hawa wawili. Nimkomeshe huyu msenyi.
Shemeji kwanza sogea.
Subiri kwanza. Kumbe akili zenu haziko sawa eh?
Njoo. Akili ndio maana nimekuambia mimi siko sawa. Na umekuwa mtu wa mwisho kujua kuwa siko sawa. Sikia. Siku ile nimekufunga kamba nikakutia minguni. Tukija kukutana mara pili na kukili.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda huku lakini
Shemeji.
Njema. Nimekumbuka. Juzi kuna mtu alikuja hapa, aliniomba namba yako nilimpa. Vipi alikucheki?
Ndio alinicheki na tuliongea mambo mengi sana.
Shoga yangu, hupoi? Haujaacha tu.
Yule ni baba watoto wangu. Na mimi binafsi huwa sipendi kutangatanga na wanaume. Napenda nikiwa na mwanaume mmoja nitulie naye huyo, hata kama nikipata tatizo nijue naanzia wapi kulitatua.
Sasa mbona unanisema?
Mimi sio kama wewe. Maana una mambo mengi sana zaidi ya unga ngano.
Dada vipi? Mbona umelala hapa? Ina maana umekosa sehemu za kulala mpaka ulale hapa?
Sina makazi.
Hebu acha utani. Mbona zipo sehemu za kulala watu wasiokuwa na makazi?
Nimepoteza mawasiliano pindi tu nilipoingia Dar.
Pole sana isi.
Unafanya nini tena hapa? Yaani wewe ni mtu na akili zako kabisa, lakini unajitoa akili. Ulikuja ukalala pale usiku nikakufukuza. Leo umetoka pale umekuja hapa tena. Yaani wewe unataka labda huu mtaa watu wakufanyie kitu gani ili utoke? Au unataka kitu gani kwenye huu mtaa? Unalala hapa nje. Wakija wakikufanya vitu vibaya, serikali inaanza kutafuta watu inawalaumu, wakati nyewe wenyewe ndo mnawashawishi watu. Wewe unadhani mtu mlevi katoka zake huko amelewa, pombe zimejaa kichwani, aje akukuta hapo umelala, ataelewa cha kuelewa? Hebu fanya uondoke hapa wewe.
Lakini kaka, wewe si ulinifukuza kwako na nikatoka. Niko sehemu yangu tena niko sehemu salama kabisa.
Sehemu yako eh? Unajua siku zote mtu ukimwambia kitu alafu akijifanya haelewi, unamuacha. Mungu akurehemu.
Kwani huyu ni jirani yenu eh? Mbona anaonekana ana roho mbaya sana? Kwani anafanya kazi gani?
Kiukweli dadangu, mimi binafsi sifahamu, labda wenzangu hao, lakini huyu jamaa huwa tunamuona anaingia na kutoka, hatujui anafanya kazi gani.
Ah. Naweza nikapata mchumba?
Afadhali nimekuona.
Vipi tena, mbona upo katika hali hiyo mjomba wangu?
Shikamoo.
Marahaba. Kulikoni?
Naweza nikasema sio kwema sana kwa sababu hili jambo la kifamilia. Kaka Mbwela akakamatwa. Yupo lock up.
Yupo lock up?
Ndio.
Kapata matatizo gani huyo mjomba?
Kaka Mbwela ana huruma sana. Kuna msichana alimwokota, akawa anaishi naye. Huyo msichana akaondoka katika mazingira ya kutatanisha tu, lakini kakamatwa yeye. Lakini kingine kakaangu yule huruma ndio inamponza.
Yeye anashindwa vipi kutambua kwamba huruma sio malezi? Mbwela lazima atambue kwamba huruma sio malezi. Kimemponza nini mpaka kwenye hiyo huruma?
Nilienda kumuona, lakini cha ajabu niliporudi nyumbani, mume wangu alinikaripia sana. Mpaka nikajiuliza, ina maana kuolewa ndio sifai kwenda kuona ndugu zangu mjomba?
Sio kweli, huyo mume wako chizi. Kwanza nikuulize, kwa unavyomuonaona kakaako, atakuwaje pa kigodoro huko jela?
Sijajua, kwa sababu nyumbani kwake sijaenda.
Bado hujanielewa wewe. Sema mjomba wangu mikazo ipo.
Kigodoro jela itakuwa ngumu.
Ah, shakuelewa.
Umenipata eh?
Ndio.
Sasa hapo unajua mjomba, bi tufanyeje? Tutumie mambo ya VAR.
VAR ndo nini?
Mjomba, haujui? Video assistant referee. Yaani hiyo kama jambo limetokea alafu mwisho wa siku jambo halijaonekana vizuri, tunaenda kwenye video assistant referee, tunaona. Ndio mume wako anapenda mambo hayo. Alafu anaonekana mume wako chizi tu kama machizi mengine. Yaani wewe kwenda kumuona kakako ni kosa. Ni kosa. Chizi huyo. Narabuku. Twende tukayajenge kwenye kikao cha familia. Let's go.